Sisi kama wachezaji tunahisi vizuri kwa vile tulikuwa tumetegemea uamuzi wa court venye kutaendelea, na kwa sasa tunajitayarisha tu kwa msimu ujao, kwa sababu ukijua mpira hawaangalii historia, hii imekwisha na tumetoka washindi na tungependa tena kuwa tena washindi msimu unaokuja.
Naona tayari mazoezi yameanza na Kogalo, baadhi ya wachezaji wapya ambao wameingia. Kambi iko vipi ya mazoezi kama wewe mchezaji ambaye ndio kiongozi na wachezaji ambao wameingia ili kuweza kuwaweka pamoja wachezaji wa zamani, wazoefu, chipukizi, hali iko vipi, morali iko vipi katika mazoezi?
Morali iko juu sana. Wachezaji wageni tumewakaribisha vizuri na kwa sasa hivi tunaangalia venye tunaweza click, tukue kitu kimoja, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji wengine walitoka na hao wenye wameingia pia tunataka tuwaeke wa feel kama familia. So zoezi imekuwa mzuri, kocha pia ametufanyisha mazoezi mazuri, so tuna hope season ikianza tutakuwa timu moja na tutashinda mechi zetu zote.
Baadhi ya washambuliaji ambao wamekuja, kuna huyu jamaa kutoka taifa la Uganda, lakini kijana wa nyumbani Kinda Benson Omala. Najua ulitwikwa jukumu ingawa wewe ni kiungo mbunifu, lakini pia ulichangia katika mabao ya Kogalo. Ujio wa Omala licha ya umri wake mdogo unauzungumzia vipi katika msimu unaokuja KPL, hasa uweledi ambao ameonyesha?
Naweza sema ni mchezaji mzuri. Kitu ya kwanza mimi nimecheza na yeye akiwa Western Stima, na hayo yenye alifanya hiyo sasa hiyo imeisha kwa sababu alifanya Western Stima waka perform vizuri, lakini sasa hivi sasa ni mchezaji wetu na tunatarajia mabao kwa sababu ukijua Gor Mahia ukiwa mshambulizi lazima ufunge mabao, na kama tu wachezaji wengine pia wachezaji wazuri pia tuna hope tu wataclick mapema vilivyo.
Najua swali ambalo umeulizwa sana ni kuhusiana na hatima yako hasa katika timu ya Kogalo. Mkataba wako unakamilika mwaka 2021 na jana taarifa ambayo imeenea na taarifa ambayo imewafurahisha sana mashabiki wa Kogalo na soka nchini Kenya ni kwamba umeamua kuwa utasalia. Kulikuwa na fununu, hali ilikuwa vipi? Je, kulikuwa na nia yoyote ya kuondoka Kogalo kabla ya msimu unaokuja?
Naam, kulikuwa na uwezekano wa mimi kutoka hapo awali, lakini tulizungumza na chairman na Ambrose Rachier na tukakubaliana, na ukiangalia nilikuwa nimebakisha mkataba wa 1 year, kumaanisha contract yangu itaisha next year. So nikaamua kuendelea kutumikia Gor Mahia kwa sababu pia ni timu imenisaidia sana. Nakumbuka hapo niliporudi kutoka Uingereza, kutoka Europe I mean. Walinipokea kama mchezaji wao ambao alikuwa hapo awali, na hii ndio sasa nasema ilikuwa wakati wangu wa kuwarudishia shukran, kwa sababu ukiangalia ningetoka, maybe wangeleta mtu, lakini huu ndio wakati walikuwa wananihitaji zaidi, so mi nikaamua kubaki.
Asante sana. Najua hali imekuwa ngumu hivi sasa kutokana na ukosefu wa ratiba, mechi za kucheza, mazoezi inabidi mfanyie wenyewe kutokana na hali iliyo ya COVID-19, na kuna mpango ambao ulianzishwa na Wizara ya Michezo, wachezaji walipata 10,000 10,000, yako ulipata? Nakumbuka ulipata 10,000, na kuna pengine pesa zingine ambazo umepata hadi wa leo, ama imeendeleaje hivi sasa? Mmekuwa mkiwa vipi hasa kihali?
Kuhusu mambo ya pesa hiyo huwa sipendi kuzungumzia sana sana kwa sababu huwa ni mambo ya management na wachezaji. Na so far naweza sema tuko vizuri na I hope kila mchezaji ako sawa na ako ready kuanza mchezo. Mambo ya pesa I think hiyo itakuwa poa kama club ndio watajibu.
So dakta, kwako wewe kama Kenneth Muguna, mwaka huu msimu unaokuja malengo yako ni yapi haswa?
Msimu unaokuja mi nataka nishinde tena kikombe na nataka nishinde kwa kucheza mechi zote kwenye ligi, si kama msimu huu. Na pia ningependa tuingie katika Champions League group stage na tushinde pia GoTV Shield.
Kwa sababu ukiangalia imekaa sana kabla tuishinde. Na pia individual trophies pia ningependa kushinda, lakini sana sana ningependa sana tushinde kwa ujumla kama klabu kwanza, then hizo individual maybe zitafuatia.